Je, hawa vijana wakipewa zile zana za serikali, zile bunduki kubwa, wakawapatia na motivation ya mshahara kila tuseme motivation mshahara kila mtu mwisho wa mwezi $100 na chakula.
Walienda lipa wa mercenaires pesa nyingi sana.
We tizama pesa ngapi wanaenda kulipa wamisioneri wa Wagner, wanaenda kulipa wamisioneri kutoka Mafaransa wapi? Unashindwa kupatia wale wa vijana hela. Wale vijana wao wanaenda kufa bure tu. Kukufa bure tu, wanasema wanapigania ule moyo kusema tunapigania nchi yetu, lakini hakuna mshahara wanapewa. Je, kweli Tshisekedi sana familia kubwa, ambie kwanza wa binamu zake, wa ndugu zake nao waende pigana kule, waingie kama wale vijana wengine, kwa sababu watoto wa wengine sio ndio watoto tu ambao wanaweza kupigania nchi, hata naye watoto wake wanaanza kupigania nchi
Kabisa.
Kwa nini mtu kama Kamera chukua watoto wake kawasukuma kule, wala wa ndugu zake sana wapo zake ambao niwahi kuona ile wakati aliiba pesa za mradi wa kutengeneza mabarabara, ile projet ya 100 jours. Kwa nini hakuchukua watoto wa pwa zake wale wanani, awaambie nenda nenda mwe mstari wa wazalendo, muwe tu wasoda wa kawaida, muende pigania nchi. Kwa hivyo watoto wa wengine ndio watoe sadaka, watoto wa wengine watolewe sadaka, kisha wao wanaikaa kusoma huku maulaya, wala wako mahoteli wanashinda wana enjoy, wako ma swimming pool na hela za serikali. That is not fair. Na mimi kitu naweza kuambia wa vijana wa mageuzi, hawa vijana wa Majimaji wabadilike, waache kutumiwa. Mtaendelea kukufa bure na mtaacha watoto wenyu barabarani kama mbadilishi siasa. Hawawezi kuwa wanawaambia tu kidogo mnatingizika, tushaingia mbarabara, tunakuya serikali ishasema tuko wa reserviste, oh sie ni wazalendo. Watawatumia, nyuma ya kuwatumia watawaacha barabarani. Mtashangaa miaka yote waliwaacha. Unaona? Miaka yote waliwaacha. Mbona wakati wa kufanya mchakato wa kuleta amani hawachukuaji wa wabebe katika yale mazungumzo ya kuleta amani? Mwanzo mna resist. Haingepaswa serikali kuwa inaenda zungumza nao, wangepaswa kuwa wanawachukua nyinyi na wao wanawauliza nini yenye iko, mtoe fakti zenu ambazo ziko mezani, lakini mnakufa bure. Kisha wale wale ambao mnapigana nao ndio wanakuja kuwatawala tena na ndio wanapewa vyeo vikubwa serikalini. Kwa hivyo nasema is not fair. Mimi naweza kuambia watu wa Goma, kuweni na moyo wa subira, kuweni na moyo wa pasia, uvumilivu. Nchi yetu tutapataga tu mtu ambaye atatutoa mwi shida. Nchi yetu tutapataga kiongozi ambaye atatukomboa munjia yoyote ambayo hatukuwa tunategemea. Na pia tunawaomba muendelee kuwa sude katika haya matatizo, kwa mwe ambaye mko Goma na ambayo mko Nord Kivu. Kama uko na kitu ndugu yako hana kitu, msaidie juu mwe wote mko ma problem, mshaacha manyumba zenu juu ya wanyangaragata, mkamate msaidiane, mkamatane msaidiane, juu hakuna njia nyingine. Serikali hakuna vitu tawasaidia, ni kuya tuna maneno matupu ambayo hayana kichwa na miguu. Kwa sisi ambao tuko huko maulaya kwenye diaspora, tunaona mtu tu akifariki kwa njia ya bunduki tu wampige risasi, serikali inahangaika na kosa amani hapa Ulaya. Lakini mwe banauaga watu 200, watu 300, hakuna serikali hataongea kitu. Rais anasafiri anajiendea fasi yoyote, waziri anaenda fasi yoyote, hawezi kutoa hata tamko na hawezi kuja kuhangaika na mwe. Kwa hivyo akili ya kuambiwa mkuwe mnachanganya na za kwenyu. Hapo kesho patakuwa premier ministre mtamtandikia vikwembe, hapo kutakuwa ministre wa vitu fulani mtatandika vikwembe. Mjiongeze akili, msikuwe watumwa.
Mtazamaji wa Victoria Media TV, tuko hapa kabisa baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini kwa siku ya leo tuko na mtu mkubwa sana ambaye anaitwa kwa jina la kiongozi wa Wakongomani hapa nchini Australia kwenye jimbo la Victoria, au sio? Vipi bana, habari za siku kiongozi?
Salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ndiyo tuko salama.
Ni muda mrefu uliopita bana. Vipi mambo ya kazi, shughuli zinaendaje?
Mambo yako shwari, tunaendelea kusukuma gurudumu kutizama wapi tunaweza kufika. Mambo yote sana sana tukizungumzia mambo ya community ya Wakongomani, tunaendelea kuchapa kazi kuona ya kwamba tunaweza kuimarisha muhimili wa umoja wa Wakongomani uweze kufanya kazi vizuri, na kuweza kufanya Umoja wa Kongomani kuwa taasisi kubwa miongoni mwa taasisi ambazo zinaweza kuheshimiwa, miongoni mwa taasisi za kijamii ambazo zinaweza kuheshimiwa katika nchi ya Australia na sasa katika huu mkoa wetu wa state ya Victoria. Na isitoshe kusema hapa punde karibuni tuko tunaenda kwa Assemblée Générale ili tuweze kuweka amendment ya zile sheria ambazo tumeweza kuzitengeneza ili ziweze kuguide ama kuongoza Umoja wa Kongomani wanaoishi katika state ya Victoria. Kwa hivyo tunafanya kazi na tuko vizuri, tuko tunajitahidi kuangalia namna hii safari tutaendelea nayo ili wengine ambao wanaweza kuja kuchaguliwa wanaweza kuiendeleza. Ndio, asante sana.
Naam, ni vizuri sana na hongera sana kwa kazi kubwa ambayo tuko tunaiona ukiweza kuwafanyizia Wakongomani hapa nchini Australia kwenye jimbo la Victoria. Naam, na kwa siku ya leo kabisa tulikuwa tumeandaa maswali mengi sana kuhusiana na tatizo ambayo inayopitikana huko Kongo. So swali letu la kwanza ni swali hili: ni nini tatizo la mashariki mwa Kongo hadi vurugu za vita haziishi huko Kongo?
Swala lako ni lizuri sana, ama swali lako ni lizuri ambalo nauliza ni nini tatizo ambayo inasababisha haya mambo yanaendelea Kongo. Kwanza utambue kijiografia, Kongo ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana katika nchi zote katika ulimwengu mzima na katika bara la Afrika. In fact tunaweza kuzungumza ya kwamba ni ulimwengu kote tuna mali ambazo nchi nyingine hawana. Tuna vitu vingi ambavyo tunavyo ambavyo watu wengine hawana. Kutokana na hiyo imekuwa ni sababu ya kutuletea shida, na kutokana na viongozi ambao tunafikiri wanaweza kutusaidia nchini kupitia taasisi za serikali, basi tunaona ya kwamba hakuna chochote kinachofanyika. Tatizo kubwa naweza kuzungumza ni rasilimali ambazo tuko nazo, na cha pili ni kukosa uongozi. Basi mabeberu ambao tunawaita ni wazungu wamepitia hiyo njia kutokana na kuona ya kwamba wanaweza kuchukua vitu vya bure, na pia kutokana na taasisi zetu kuwa dhaifu kupitia njia za rushwa na viongozi kujipenda zaidi, wakatumia huyo mwanya, na ndio maana hili tatizo linaendelea kuwa sugu katika mashariki mwa Jamhuri ya Kongo.
Naam. Na kuhusiana na hizo jambo ambazo umeweza kuzizungumzia hapo, swali la pili tulikuwa nalo ni kwa nini ni vigumu kupatikana amani ya kudumu huko mwa Jamhuri ya Kongo huko?
Swali lako ni lizuri na niuliza kwa nini ni vigumu kupatikana amani mashariki mwa Kongo. Ndiyo, ni vigumu sana hii amani kupatikana kutokana na sababu nyingi sana ambazo kwanza wakongomani wameweza kupitia. Baada ya wakongomani kupitia katika nchi yetu, basi hiyo imekuwa ni kero ambayo imesababisha amani haiwezi kupatikana. Na miongoni mwa sababu ambazo nazitoa ni kutokana na majeraha makubwa ambayo wakongomani wanayo. Unajua, kwenye miaka ya hapo mbele wakati AFDL ilikuja na mzee Laurent Kabila, kumekuwa shida nyingi sana ambazo wakongomani wameweza kuzipitia, na zile tatizo ambazo waliweza kuzipitia ndiyo zimefanya kizazi na kizazi kinachokuja tuendelee kufanya resistance ya kusema ya kwamba haya mambo hayawezi kuendelea nchini. Unajua, in fact, hata niweze kuzungumzia nikupe mfano. Ukitizama vita ya Palestina na Israel imeanza muda mrefu sana, na kutokana na namna watu wa Palestina wanavyopitia matatizo yale mazila kuwaua, ndiyo imewafanya wawe watu wagumu na wawe na misimamo mikali na kuwa na mioyo migumu ili waendelee kupambana na apartheid, ama tunaweza kuzungumza kwa kusema na walowezi wa Kizayuni ambao wanataka kuchukua ardhi yao.
Ndio.
Na sisi katika Jamhuri ya Kongo, kama hili swala ni ligumu sana, watu wanafikiri kwamba ni swala tu la kikabila. Hapana, sio swala la kikabila. In fact, kutokana na majeraha Wakongomani waliyapata ni majeraha magumu.
Yeah.
Kwa mfano mdogo, wakati AFDL aliingia wakaweza kukaa kwenye ile miji yetu, ukitizama Lemera, ukitizama katika pleni ya Ruzizi, ukitizama katika maeneo yote walikalia, walifanya mambo ya uharibifu sana ambayo haiwezi kuzungumzika na shirika za ama asisi za kiraia ambazo zinasimamia kufuatilia masuala ya kibinadamu wameshindwa kuandika historia ya ukweli, wakileta historia ya fake kwa kuficha ule ukweli ili hawa watu wasionekane kwamba ni watu wabaya wanaofanya yale matendo.
No.
Walikuwa wanapasua tumbo la mwanamke iko na mimba, wanakamata, wanampasula, wanatoa mtoto. Kwa mfano, waaskari wawili wanaweza kuja wanabishana, huyu mko mtoto mwanamke mwenye mimba ya huyu mama, naye mwingine askari ni mwanamke, mwingine anasema mwanaume.
Okay.
Kutokana na ile ubishano inakuwa kama ni kamari wako nacheza, tupasule tumbo ya huyu mwanamke ili tuone kitu ambacho kiko ndani.
No.
Unasikia yale mazila hayakupitia mwanamke mmoja wala wawili, ni wanamke wengi wa Kikongomani walitendewa vile kwa hizo nyakati za AFDL. Na baada ya hapo walifanya vitu vingine. Huko nakutana mtu, wale waskari wanalazimisha mtoto alale mama yake mbele ya baba yake. Yale yote ni mazila.
No.
Waliua watu sana kiolela. Ile ni tatizo nasababisha Wakongomani kukuwa na mioyo migumu kupitia yale mambo waliyoyapitia. Tukitizama huko Nord Kivu nako ni hivyo hivyo. Mtu unakutana tu watu unawachinja for nothing, unaua watu for nothing. Unafikiri wale watu unawafanyia ni minyama, nao wanakuwa na mioyo. Na kwa mfano utakutana, mimi niko mtoto wa miaka 10, 15, unaua baba yangu, unaua mama yangu. Je, unafikiri nikifikisha miaka 20, 20 ama 25, unafikiri ule moyo utakuwa wa kusema ndafanya reconciliation na wewe? Hapana. Hiyo ni tatizo imekuwa sugu mashariki mwa Kongo kutokana na vile vitu ambavyo Wakongomani wamevipitia ambavyo siwezi kuvizungumzia, Wakongomani wengi wanavijua.
No.
Na kutokana na hawa watu waliokuja kwa kusema ya kwamba walikuja kufanya haya mambo, ndio wanalazimisha sasa Wakongomani wawakubali kinguvu kwa sababu waweze kuwa Wakongomani. Ngoja sitasimama hapo, nina fact nyingine naweza kuongeza kwenye hiyo kauli yangu.
No.
Nchini Kongo, kuanzia Kongo ilipoumbwa, wakati tulipata uhuru, tuliendelea tu kupata matatizo, na baada ya kupata matatizo, ukiangalia AFDL ilipotoka, tuliendelea kupata matatizo. Kulikia zingine mavurugu, watu wanajiita watu wa RCD. Kulikuwa chama cha RCD kilifanya mambo ya hovyo sana, wakidai ya kwamba entre guillemets, naweza kuzungumzia Wakongomani Watusi wanateswa katika nchi ya Kongo. Wakapewa naibu rais, wakapewa vice president katika nchi ya Kongo. Ni kwa mara ya kwanza walipewa maminister, walikuwa wabunge, wakapewa zile nyadhifa kwa kusema ya kwamba wanatengwa. Sasa ndugu yangu, nyinyi mmesha kuwa na vice president. Jamii iliyotengwa inapewa vice president, jamii iliyotengwa walipewa maministeri, wakati kuna makabila mengine ya Wakongomani haijawahi kupata hata ministre, hayawahi hata kupata ministre provincial, hayawahi hata kupata PDG. Lakini hao watu wanaosema wanatengwa na Wakongomani kwa sababu ya ukabila wao wako katika serikali. Serikali zote kuanzia hizi serikali zote zinapita ya Joseph Kabila walikuwa mle ndani, walikuwa na naibu rais wakiambatana na Jean Pierre Bemba na watu wengine. Wakati election ya kwanza ilifanyika 2006 walipatikana tena katika serikali. Sasa watu wanaotengwa kila wakati wanapatikana kwenye serikali, Na baada ya kupatikana kwenye serikali bado wanaendelea kutoa tu shutuma ya kwamba wanabaguliwa. Unaona, hili ni tatizo. Ni watu ambao wana ajenda zingine tofauti na za kusema ya kwamba wanabaguliwa. Hapo naweza tena kuongezea kwa kusema ukitizama vizuri hawa watu ndio wanajaa katika jeshi, wako na mageneral, wako na mameja, wako na makanale, wako na makapteni, wanawajaza na wote wako na function katika Jamhuri ya Kongo. Sasa ujiulize, kuanzia walianza kuwapatia hizi ma opportunite za kuwa wa general, wa kuwa wa colonel, kwa kuwa wa major, hawatosheki bado wakaunda tena chama baada ya kuona kwamba walifaulu ile wakati wa RCD, wakaingia katika serikali na hawakutoka kwa uthibitisho. Azarias Ruberwa alikuwa katika serikali, mtu kama Moise Nyarugabo alikuwa katika serikali. Wakongomani wanahitaji amani, lakini baada ya hapo walikuja tena na kitu kinaitwa CNDP, wakakuja tena na ingine maongezo, oh, tunatengwa, hatukukubaliana, na bado wako katika serikali. Wale majeshi wao, wale wa general walibaki katika serikali. Rwanda ilitengeneza watu wengine kwa kusema ya kwamba waendelee kudestabilize institutions za nchi yetu na waendelee kuinfiltrate watu wao waingie katika serikali. CNDP kakuya vurugu vurugu vurugu, tunatengwa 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 tunatengwa. Ndio wakati kulikuja ile operation wanaita Amani Leo.
Na
Operation ile ilipambana nao na wakawaingiza tena katika serikali. Wakati wa kufanya mabrassage na mixage waliwaingiza katika serikali. Nyuma ya hapo tena, baada ya kutosheka, wanaona washawaingiza katika serikali, wakatengeneza ingine troop tena, wanakuwa na jina lingine M23, na ndio leo tena wako tena mu ground. Wale wa M23 wakati wa Kabila, Joseph Kabila mwishoni anamaliza muhula wake, aliwaingiza katika serikali, na baada ya hapo wanaendelea tena kujiregroupe, oh, hamkueneza vitu kriteria vitu tulizungumza nini na hii, na mpaka hivi wako pale. Hiyo ni tatizo kutokana na hii kundi inasema wanawabagua, wakati hawawabagui wako katika serikali, na bado hata wawaingiza katika serikali watatengeneza kundi lingine, kwa sababu wana watu ambao wako nyuma zao ni nchi za magharibi na mkubwa ambaye anawatuma katika utawala wa Kigali kuendeleza kuyumbisha utawala wa Kongo.
Na mimi nimekuwa na swali hapo hapo. Sasa wewe unadhani ni kwa nini kila mara wakiwaingiza katika serikali wanatengeneza nyingine kundi ili kuvuruga serikali? Unadhani ni kwa nini? Jua nini wanafanya hivyo?
Kiufupi naweza kuzungumza ya kwamba sababu inayotuma zaidi, unajua kwamba Rwanda ni nchi ambayo haina rasilimali.
Mm.
Hicho ni cha kwanza.
Mm.
Sasa ni lazima waendelee kutengeneza ile wimbi la vurugu kwa sababu waendelee kuwa wakomisioneri wa nchi za magharibi.
Mm.
Unaona, wako wakomisioneri kwa sababu ukitizama Rwanda haina coltan, ukitizama Rwanda haina cuivre, ukitizama Rwanda haina or, Rwanda haina hizi maminerai. Sasa wale matajiri wa nchi kubwa wanashindwa kuingia mikataba na nchi yetu ya serikali ya Kongo kwa kuja kufata zile rasilimali wazichukue kihalali. Sasa wanapitia njia ya pili. Njia ya pili kwa sababu wanaona wataki kuchukua kwa bei kubwa. Ngoja nikuonyeshe mfano mdogo. Kilo moja ya coltan kwenye soko ya ulimwengu, kilo moja ya coltan inauziwa zaidi ya dola 150 ama sasa dola kwenye ile coltan ambayo iko na purity ambayo inaanzia 50% na kupanda juu. Sasa ukitizama wakipitia hii njia ya pili ya hawa watu waasi katika nchi ya Kongo, wanapata ile coltan kwa bei ya dolari 20, $20, 25, $30. Unaelewa mzuri sana. Sasa inabidi sasa hawa watu wa nchi za magharibi, hawa watu wakubwa wapitie njia ya pili. Hii njia ya pili sasa wanatumia komisioneri ambaye ni utawala wa Kigali, ambaye nchi haina kitu chochote. Eh bwana wewe, tutakupa nguvu za zana za kivita, tutakupa bunduki, tutakupa pesa, tutakupa risasi na tutakupa diplomasi kwenye nchi za nje, ili wewe hawa watu wakuwe wanaendelea kuvuruga, kisha mali zote wapitishie katika nchi ya Rwanda na nchi ya Uganda, kwa sababu ni nchi mbili ambazo wanashirikiana. Basi hapo ndipo panakuwa shida sasa, kwa sababu hata tuwapatie nini, Hata tuwaingize katika serikali, wacha kuwa na vice president. Tukiangalia est yote ya Kongo hatujawahi kuwa na vice president zaidi ya wao wa jamaa wanaosema wanatengwa. Tukitizama kuko makabila mingi, tuko na makabila zaidi ya ma 400 tribu katika nchi ya Kongo. Hakuna makabila hajawahi kupata hata ministry. Tuangalie watu ambao ni ndugu zetu ambao wanaishi katika nchi yetu. Watu ni wa premier habitat, ndio watu wadogo sana katika nchi ya Kongo. Mbona tuone wanaanzisha vita ya kwamba wanatengwa? Ni hao hao watu tu kila siku wanasema sisi tunatengwa, sisi tunatengwa. Hawatuingizi katika serikali. Wanatukatala katika serikali. Na wao wako katika tena ile ile serikali. Kwa mfano mdogo, leo hapa huyu Rais Felix Tshisekedi amemteua mtu ambaye ni entre guillemets mkongomani wa kutoka Rwanda. Unasikia, amemteua mwenye Rwanda akampatia ile nyazifa ambaye ni General Masunzu. Masunzu ndio yuko pale anasimamia operation yote ya kanda ya mashariki mwa Kongo. Lakini watu waliotengwa mbona tena wanapewa hizo nyadhifa ambazo ni kubwa? Kisha yule yule mtu anasema anaenda pigana na ndugu zake. Ni kitu ambacho hakiko fair. Hatuwezi kupata amani kwa sababu nchi yetu tuna mineral nyingi sana, tuna rasilimali nyingi sana, na hizi nchi za magharibi wana wivu kutokana na zile rasilimali, wanaona ya kwamba zikitufaidisha sisi tutajenga nchi yetu na tutajiendeleza kwa njia kubwa sana. Sasa njia wanatumia ni kutengeneza viongozi ambao ni wadhaifu, kutengeneza viongozi ambao ni wala rushwa, ambao ni mafisadi, ili washirikiane mchezo na ile nchi ambayo ni njia ya pili ambayo wanaitumia utawala wa Kigali. Hii ni tatizo, na hii hata wao nafikiri leo 23 wanazungumza wanahitaji kuingia kwenye meza, hata wawaingize leo wakawaingiza katika serikali, sio ndio mwisho wa vita mashariki mwa Kongo. Kesho wanaweza kuamka tena wanasema haki zetu hazikutimizwa, ama waseme ama haki zetu hazikutimizwa, wakaendelesha tena ile jina la M23, ama wanaweza kutengeneza lingine jina lipya ambalo watasema tunatengwa. Lakini kuko zingine magrupe za wakongomani ambazo ni Maimai Resistance. Hiki ni kikundi cha watu wengi ambao kilipigania kuresiste juu ya occupation ili wasiweze kutuvamia. Lakini ukiwatizama wale wa Majimaji, kwanza wanaanza kugombana katika mashariki mwa Kongo, hakuna generali ambaye alitoka katika wa Maimai ambaye iko na fonction. Ukiangalia zile makundi zote za resistance za wakongomani halisi ambazo ziliresiste occupation, hatujawahi kupata hata generali moya ambaye anatokea kwenye hayo makundi akakuwa na fonction ya cooperate. Hatujawahi kumpata. Hatujawahi kupata kutoka yale makundi ya wamajimaji wetu ambaye alipewa wizara ya kuwa ministre katika nchi ya Kongo kwa niveau national. Hatujawahi kuwapata. Hatujawahi kupata hata yale makundi ya wa resistance walipigania nchi yetu kwenye upande wa Fizi, Uvira, na Nord Kivu na Manyema na sehemu nyingine. Hakuna ambaye ishateuliwa kuwa governor. Lakini ukitizama kuanzia RCD, wakati RCD iliingia na kushambuliana na nchi ya Kongo, kuna wa gouverneur walikuwa ni wa nani? Ni watu kutoka RCD. Kuna gouverneur walikuwa kutoka chama cha CNDP na magenerali na wengine wa bunge, na mpaka hivi kwenye M23 ni ile ile system tu yenye inaendelea. Hata wapewe nini, hawawezi kusema ya kwamba watatosheka. Ni lazima tu tuendelee na resistance ya kukataa hawa watu kutokana na unyama ambao wanatufanyizia. Lakini na sisi Wakongomani kwa kuwakataa, ni lazima tuchange ama tubadilishe taktike na strategie za kukabiliana nao juu dunia ya leo sio ile dunia ya jana, sio dunia ya miaka ya juzi. Dunia inaenda na badilika. Ni lazima tutengeneze mfumo mpya wa kisiasa ambao utakuja na mbinu zingine nyipya za kukabiliana na hawa watu kidiplomasia na kinguvu, kwa sababu kidiplomasia wanatuzidi, kwa sababu diplomasia wako nayo mikononi mwao, kwa sababu wale wanawatuma ndiyo viongozi wa ulimwengu wanasimamia diplomasia. Ukitizama wale watu wanawatuma ndio wanatengeneza risasi, ndio wanatengeneza viwanda vya bunduki, wanawasupport.
Support.
Sasa ni lazima na sisi tujiongeze akili, tusitumie zile zile mbinu za zamani. Ndiyo maana tutaendelea. Hiki kizazi kenye kinakuja, kizazi chetu cha hii miaka ambayo sisi tunao, ni kizazi kipya ambacho ni lazima tutafakari, kwa sababu wazee wetu walishaenda, Na wazee wetu wengine wameshazeeka, kazi walifanya ni kubwa, na sisi tunapaswa tuendeleze hii kazi, lakini kwa kubadilisha mfumo mzima wa resistance.
Naam. Kuna haya masuala mengi ambayo watu wakiweza kusema kuhusiana na Kigali na Kampala kwamba ndio ambao wanaweza kushutumu kabisa kuyumbisha usalama wa Kongo. Je, wewe unaona ni kweli kuhusiana na hilo?
Ndiyo naweza kuzungumza ni ukweli, kwa sababu utawala wa Kigali na Kampala ndio unaweza kushutumiwa kwa kuzofisha usalama wa nchi yetu, kwa sababu wao ndio madalali wa nchi za magharibi, wao ndio wakomisioneri wanatumia. Unafikiri mbona hatuna problemu na nchi ya Burundi? Burundi ni voisin wetu na nchi ya Congo. Tanzania ni voisin wa nchi ya Congo. Mbona hatushtumu Burundi? Mbona hatushtumu Tanzania? Mbona hatushtumu Zambia tunapakana nao? Mbona hatushtumu nchi zingine? Tunashtumu hizi nchi mbili kwa sababu hizi nchi mbili ndio zinatoa risasi, ndio zinatoa diplomasia na ndio zinatoa nani, ndio zinatoa kila kitu, zana za kivita, everything vinatoka kwenye hizi nchi mbili. Ndiyo maana ni lazima tu tuwashutumu kwa sababu yale makundi mawili, hizo nchi zote mbili ndio zinatengeneza hawa watu. Na ukiangalia mahusiano wa nchi hizi mbili, wakati walirudi baada ya kufanya ukombozi wa nchi zao, waliendelea kushirikiana. Usisahaulike ya kwamba Paul Kagame aliwahi kuwa msimamizi wa ujasusi wa nchi ya Uganda, na wakati waliporudia ule urafiki uliendelea, wakamsaidia naye karudi Rwanda. Sasa ile connection bado ipo na inasemekana, wanasema ya kwamba Museveni na Kagame is like wa binamu, wanasema kuna maparente zenye ziko, sina uhakika, lakini inasemekana, maana Waswahili wanasema lisemwalo lipo.
Ndio.
Unasikia hawa watu wana connection ngumu sana ambayo wao wamepewa kazi ya kuya kudestabilize nchi yetu ili waendelee kupora hizi ma matières premières zetu zenye tuko nazo na maminerais zetu. Ukiangalia, niliwahi kufanya utafiti kwenye Dunia ya Leo.
Ndio.
Unajua hizi masimu tunatumia ambazo tunanunua dola 1000, 2000 ama dola 500 ama dola 300, matière kubwa inayotengeneza simu inatoka kwenye coltan. Na ile coltan, mtu wa kwanza ambaye ana produire coltan mdunia ni Kongo. Watafiti wote wanakubaliana ya kwamba 85% ya coltan inayotumika kwa kutengeneza vitu inatoka Kongo. Je, ukiuliza serikali ya Kongo, je, ina mikataba kwenye hiyo coltan ambayo inafika sokoni kwenye ulimwengu wa dunia? Utakutana ni uongo. Zile coltan zinapitia upande wa pili, ule upande wa pili wanapitia Kigali na wanapitia Kampala. Ndio maana utaona ya kwamba upande wa Rwanda wana support ADF NALU, na hata wakati wa mbele walisupport MLC ya Jean Pierre Bemba, ni Uganda ndiye alikuwa anamfadhili. Unaona, sasa hawa watu wako involved directly kwenye masuala ya Kongo, na wao wanasema tunatetea hawa watu kwa sababu hawa watu ni Watusi wametengwa. Kuna wakati mmoja mtoto wa Museveni aliwahi kusema ya kwamba, aliwahi kutweet akazungumza ya kwamba sisi tuko tutasupport M23 kwa sababu ni wandugu zetu. Kwa sababu usisahaulike ya kwamba Museveni ni Mtusi, usisahaulike ya kwamba Kagame ni Mtusi, na wale watu wanataka connection, unawajua kwamba wana upendo. Sisi Wabantu na Watusi tuko watu tofauti. Watusi wana upendo, kusema ukweli, wanapendana wao wenyewe kwa wenyewe, na kukipatikana connection wanapeana. Ndio maana utaangalia hata Kenya hapa kwenye uchaguzi wa Kenya, Museveni aliingilia 70% ili Ruto aweze kushinda uchaguzi, kwa sababu ni mtu ambaye anatoka kabila yao.
Sasa mimi nilikuwa na swali hapo hapo. Wanyarwanda wanasema M23 ni wandugu zao, na bado Wakongomani wanakubaliana, baadhi wanakubaliana kama kuna ndani ya M23 wanawatia ndani ya serikali ya Kongo. Sasa ni kwa nini serikali ya Kongo bado inawaamini na kuwakamata kuwatia katika serikali yao?
Unajua ya kwamba haya ni mambo ya kisiasa, na unajua kuna baadhi ya viongozi ni wadhaifu. Kwa nini nizungumze hivi? Kwa hiyo nafikiri wakati wa mzee Laurent Kabila haya yangefanyika? Haingewezekana, kwa sababu alikuwa ni kiongozi na msimamo, alikuwa kiongozi, alikuwa na maono, alikuwa anajua nini anachokifanya. Lakini hao wengine wote ni viongozi wadhaifu ambao wameenda juu ya nchi, hawawezi kufanya lolote zaidi ya kusema tuingiliane, tuingie kwenye njia ya diplomasia. Zaidi ya miongo mitatu, Plus de 30 tuko occupé. Kila mwaka tunasema tuende kwa mazungumzo, kila mwaka tunaenda kwa mazungumzo, na mazungumzo haizai chochote.
Kabisa.
Waswahili wanasema hivi, dawa ya moto ni nini? Ni moto. Kama Rwanda natuma watu wanakuja kutupiga, kwa nini na sisi tusiingie Kigali tukawapiga?
Wamekaa pale Goma sasa hivi inakuwa wiki nzima. Nilitegemea Rais Tshisekedi wakati anakwenda kuzungumza angedeclare vita pamoja na Rwanda, lakini mpaka hivi angekaa anadeclare tu kuzungumza. Ni mambo ya kushangaza sana.
Nimefuata na mimi intervention za serikali ya Kongo, ni mambo ya aibu, kwa sababu ndio kile kitu nimekuambia, kukuwa na viongozi wadhaifu na viongozi ambao hawako wa patriot ni shida, na lazima watatuingiza katika shida tu. Mimi wakati nilifuata sera za UDPS, walikuwa wanasema sisi tutakuja kukomboa nchi, na wakati walikuwa kwenye opposition walimshutumu Joseph Kabila kwamba yeye ndiye amewaingiza Wanyarwanda katika serikali ya Kongo sana, yeye ndiye anatumika nao, yeye ndiye anawafanyia kila kitu. Sasa wao wana serikali, Tshisekedi na serikali alikuwa kwenye opposition, yale mambo alikuwa anamshutumu Joseph Kabila ndiyo nayo anayafanya yeye. Lakini Wakongomani kwa sababu hawajaamuka, tuko wafana. Wale watu ambao wanatoka katika kabila la Tshisekedi ambao ni Wakasai entre guillemets, siyasema wote, Wakasai walio wengi wanaamini ya kwamba Tshisekedi ndio mtu anakuja kufanya nini? Kukomboa nchi. Sio kweli, kwa sababu yeye alikuwa kwenye opposition muda mwingi, alijua matatizo yote ya Kongo. Wakati alifika pale, ni lazima angeyatatua yale matatizo kwa kuyatatua kwa njia ya nguvu na kwa njia yoyote. Hakuna kiongozi ambaye anaweza kusema ataleta mageuzi nchini ama kuleta revolution ya kweli ama kuleta changement ama kuleta maendeleo bila kukubali kukufa. Utakuwa huko kiongozi. Kiongozi ni ule anakuwa mstari wa mbele. Ukitizama wakati wa Magufuli, Magufuli aliwahi kusema hivi, nimetoa maisha yangu sadaka. Nasema uongo? Nimesacrifice maisha yangu kwa sababu yenu nyinyi wa Tanzania.
Kweli kabisa, yeah.
Unasikia hiyo neno? Nimesacrifice kwa sababu anajua kwamba kupambana na watu ili waweze kujikomboa inaomba sadaka, ufe.
Yeah.
Sasa kama uko kiongozi hauendi kufa kwa sababu ya wananchi wako, hauko kiongozi. Magufuli alikuwa anawaambia najua anytime naweza kuuliwa kwa sababu natetea maslahi ya nchi, kwa sababu niko na moyo, kwa sababu natetea hii nchi kuigeuza ingie mu nchi za development. Kuna watu hawafurahi, wananiletea pesa rushwa, nikamate rushwa, wananialika niende Ulaya. Siwezi kwenda, siwezi kwenda kule Ulaya. Kwa sababu gani? Najua wataenda niambia tu mambo ya ovyo kwa sababu ya kuangamiza. Mnakosa madawa, barabara hamuna, maendeleo hamuna. Mimi mtu mmoja nijitajirishe na familia yangu, kisha wananchi wote wakuwa maskini. Sijakuwa kiongozi. Na ndio maana utakutana wakombozi wote wa ukweli, watu wa revolutionnaire hawakuwagi na kitu chochote. Katika marais wa Tanzania, Magufuli hakuacha kitu, hakuacha kitu chochote. Hawezi kusikia hata si alikuwa na uwezo, alikuwa rais, angeweka hata mtoto wake generali, angekamata hata watoto wake kawaingiza katika maministeri. Hakuna hata ndugu wa Magufuli aliweka. Hata ukiangalia Mwalimu Nyerere ambaye alileta uhuru Tanzania, pia naye hivyo hivyo. Unaona Nyerere, watoto wa Nyerere wako tunawaita wa chef de cité. Mtu analeta independence mwiti. Wala ukiangalia nchini kwetu Kongo, watoto wa Lumumba wako wapi? Hakuna mtoto wa Lumumba yuko involved in politics. Hakuna mtoto wa Lumumba ambaye ameshapewa hata nyadhifa kubwa, kwa sababu baba zao hawakuwatengeneza vile, walikuwa ndio wanatetea maslahi ya nchi. Ukiangalia hata mzee Laurent Kabila hawezi nionyesha nyumba yenye mzee aliacha Kinshasa, hawezi sikia hata eti ni kampuni kubwa mzee Laurent Kabila aliacha, lakini alikaa kwenye madaraka muda wa miaka 2. Ukiwa rais tu kwenye wiki mzima unaweza kuchukua hata milioni 1 ya dola, milioni 10 hata 50, kwa sababu si wao ndio wanaendesha kila kitu.
Na
Sasa Tshisekedi naye amepoteza dira, unaona, kwa sababu hafanyi yale ambayo alikuwa anazungumza kwenye opposition. Wakati alifika serikalini anabadilisha kauli. Wale wote walikuwa wanapingana nao, nasema hawa watu ni wa nani, hawa watu ni hivi. Sasa amewachukua amewaingiza katika serikali. Na kule kwetu Uvira waliwahi hata kutoa mbunge ambaye alipita, wakaingiza mtu mwingine kwa sababu ni mtu wao ambaye hakupata hata kura, kwa sababu waliona hawa watu waingize tu kwenye serikali, tuwaridhishe, turidhishe wapatro wenye tunatumika nao, wakamuingiza ule mtu wakamchomeka kwenye ubunge pale Uvira, ilipitika. Ndio maana nimekuambia shida kubwa ambayo tunayo ni mfumo wa serikali ya Kongo. Kama sisi tushajua, lakini watu wana bahati, sisi hatuwezi kupewa nafasi ya juu. Kama Mungu anaweza kutupa zile nafasi za juu, nafikiri ile vita ya Kongo haiombi wiki, haiombi one week.
Yaani unadhani ni nini ifanyike ili vita iishe?
Moyo kwa kwanza na moyo mkubwa na uzalendo.
Mm.
Kama viongozi wanaweza kuwa na moyo wa uzalendo, nchi naenda. Ngoja nikuoneshe mfano mdogo. Kule tuko na spika wa bunge ambaye ni kwa Kongo tunasema president wa Assemblée Nationale ambaye ni bwana Vital Kamerhe, iko pale. Ushasikia hata anaita session ya kusema tuzungumzie masuala ya Rwanda, akapambana, wakahangaika, wakafanya wiki mzima, mwezi mzima wanajadili situation ya Est.
Okay. Wako
Sasa mimi iko naye kwenye mkono wa occupation, iko ndani ya system ya watu waliomtuma. Ushasikia mkuu wa bunge la senator anaitisha hata mkutano wa kusema bwana tukae tuzungumze huu mwezi mzima tunazungumza masuala ya mashariki mwa Kongo. Hawezi kukaa kwa sababu naye iko kwenye system.
Wako kimya.
Hey, wako kwenye system wanatumika na Kigali na Rwanda na watu waliowatuma. Lakini tungekuwa na bunge ambalo liko huru, parlema yenye iko huru kama hii sa parlema haiko na lala usiku na mchana, hapo najadili swala za Kongo na kuchukua maazimio magumu. Mimi niwahi kuona tu nchini Tanzania, ukiona tu watu 10 wanakufa, mambo yanazungumziwa bungeni.
Tanzania msema nasimama.
Wanazungumza bungeni, wanawasilisha, lakini sisi mamilioni yanakufa, mamia ya watu wanakufa, lakini hawazungumzii bungeni. Na mbunge akitaka zungumza kwenye dakika 2-3, wanaanza kumkatakata, wanaanza kumkatakata na yani wanamkata hadi hawamupi nafasi wapate kujieleza. Lakini ikifika kwenye masuala ya kuongezeana mishahara wanapeana muda, kwenye masuala ya mambo ya ovyo ovyo wanapeana muda. Kitu kipo ni uzalendo. Rais Tshisekedi hana msimamo mkubwa wa kusema abadilishe. Mimi niwahi kusikia hapa kwenye uchaguzi akifanya kampeni, na mimi nilikuwa mgombea wake kwenye tiketi ya watu wanaosapoti utawala ambao ulioko madarakani. Alisema hivi, na mnukuu, risasi moja kilia tu kwenye ardhi yetu tunaingia mpaka Kigali. Zimelia ngapi pale? Si wameshashika Goma? Si wako wanapigana kwenye Goma, watu wanaacha makazi yao. Ushasikia sasa naingia Goma. Kiongozi asiyesimamia kauli yake ni mwongo. Na hana haja ya kuaminiwa. Mimi ningekuwa ndiye ningeresign. Mimi ningekuwa ndiye Tshisekedi, baada ya kuona nilioahidi, ningeandika tu letter ya kuresign. Wala ningeangusha ile serikali yote naiangusha. Lakini ukitizama watu wote wenye wako pale, hakuna uzalendo, ni wafarser na wanashirikiana na wale watu ambao wako naibisha usalama wetu. In fact ndio naweza kuzungumzia.
Naam, kuhusiana, acha nisikati kauli, mimi nataka niulizie hapa tukirudi nyuma, kati ya Mobutu na mzee Laurent Kabila, nani ambaye unaona kabisa ndiye ambaye aliweza kuingiza wageni katika nchini mwa Kongo?
Mimi kivyangu kwa kujibu hilo swala, mtu wa kwanza aliyeingiza wageni ni Mobutu, sio mzee Laurent Kabila. Unajua kuna zana nyingine watu wanapenda kuchafua watu wengine na hawapendi. Ndio kile kitu nimekuambia, shida sisi Wakongomani tunao ni ukanda.
Naam.
Tukisema ukanda, au wanasema tuko wa West, au wanasema tuko wa North, au wanasema tuko wa South.
Mm.
Hiyo ndio tatizo, lakini hatushabikii ukweli. Sisi Wakongomani huwa tunaenda na upepo, na pia sisi hatujui kitu tunachokipenda. Kwa nini nimezungumza?
Mobutu ni mtu kweli alijitahidi kufanya ule umoja wa kitaifa wa Kongomani.
Naam.
Kwa kweli alifanya kazi kubwa sana. Lakini unajua kadri unavyokaa madarakani sana unalewa sifa kama hukui makini.
Naam.
Na ukilewa sifa sana au control mambo ya kufanya, nchi inakujaga kuingia kwa shida. Mobutu alianza kupata shida wakati alianza kushindwa kuendesha nchi. Akachukua wale wageni. Watu wanasema mzee ndiye aliingiza wageni. Sio kweli. Ukitizama mtusi wa kwanza kuwa nani, dircab, directeur wa cabinet ya Mobutu alikuwa ni Bizima Karaha. Ni mzee alikuwa hajakuwa rais.
Naam.
Vipi Bizima Karaha alipatikana mpaka kuwa directeur wa cabinet wa Mobutu Sese Seko Ngbendu wa Zabanga? Alipatikanaje? Wakati mzee si ndio alimgomboa Mobutu?
Naam.
Vipi sasa yeye ndiye alianza kuingiza watu katika serikali? Watusi walianza kuingiziwa wakati wa Mobutu, sio mzee ndiye aliwaingiza. Na kusema kweli, tushukuru mzee Laurent Kabila kwa sababu mzee kwenye alichukulia kile chama cha AFDL walikuwa washamaliza programu zote. Yeye alikuwa ni katikati tu kumalizia filmu. Kama mzee hangepatikana, watu wengine wakaendelea na ile revolution akina Masasu Ngandu na wengine wangeendelesha ile revolution. Kama nchi iko kwenye shida sana, kama nchi iko kwenye shida, kama nchi waliibana mapema sana, lakini mzee alikuja AFDL imeshatengenezewa. Baada ya kutengenezewa wakamchukua, nafikiri tu ni mlevi mmoja hivi, wakamwambia kuwa msemaji. Baada ya kuwa msemaji, washapiga hatua, mzee akaja kuwageuka, akakuwa msimamizi wa chama cha AFDL. Wakati alikuwa msimamizi wa chama cha AFDL, walipofika waliwaambia hivi, mbona tushafanya mageuzi, mlitusaidia kufika kwenye revolution, kitu nawaomba mrudie sasa nyumbani kwenu. Rudieni nyumbani kwenu, mtuambie kitu naweza kuwafanyizia, mshatusaidia kufika, lakini mrudi. Hakuna revolution ambayo inaingia kwa njia ya bunduki ambayo haitumikishi wa mercenaire. Hiyo inakuwa ni uongo. Nchi zote ukiangalia nchi ya Burundi wakati ilifaulu kufanya vita, walishirikiana na makundi yetu ya Wakongomani kama wa Majimaji, walikuwa wanawasaidia. Na hiyo wakati hata mzee wakati alifanya revolution alikujaga CNDD-FDD iko madarakani Burundi, ilimsaidia mzee kumshindikiza, na mzee aliwachukua akawapeleka wamoja Lubumbashi, wengine akawapeleka Kinshasa, walikuwa katika watu waliokuwa na mdinda. Hakuna revolution ambayo inatumika pasipo kushirikiana na wageni kwa kukomboa nchi. Ndio maana utaona hata manchi za Asia kule ma Middle East inafanyika hivyo hivyo. Hata ukiangalia nchi ya South Africa kwenye wakati wa apartheid, wakati wa kuja kukomboa nchi yao waitoe mikono ya walowezi wa kizungu, nao walitumika pia, wageni waliwasaidia. Kwa hivyo hata nchi ya Uganda kusema wapate mageuzi kwa kuangusha utawala uliokuwepo, walifanya maforce commun na zile zingine za nchi zingine ambazo zilikuwa zinawasupport zikawashindikiza na wakarudi. Na ndio maana wakina Kagame nao walirudi nyumbani kwao Rwanda. Lakini sasa sisi wanamshutumu mzee kwa sababu mzee ndio alifika nao. Mbona washutumu walioanza AFDL? Mbona hawashutumu watu wenye walikuwa wanaenda kushika nchi? Lawama zote wanamwangushia mzee kuliko wamshukuru. Ndio tabia ya Waafrika sisi tunayo. Mtu akikufanyizia vizuri unamlipaga tu kitu kibaya. Ni kawaida sisi wa Afrika. Lakini kwenye nchi za wengine mzee kama amejengewa sanamu ni kubwa sana, kwa sababu baada ya Lumumba mtu mwingine ni mzee, unasikia? Lakini wanasema oh, mzee ndiye aliinfiltrate. Mobutu ndiye alianza kuwa infiltrate wakati ukifuata siasa ya kule kwetu, kule nyumbani kwetu Uvira, Fizi, tulikuwa tunampinga sana Mobutu. Na ukitizama katika yale makundi ya watu wa kwanza wakina Mulele, wakina nani waliotaka kupigana na Mobutu walikuwa wanatoka upande wetu. Ilibidi Watusi waende kumdanganya Mobutu, wamwambie bwana, usipokuwa makini hawa jamani leo watakuja kutawala. Na wakati waliona vile wakampatia na mbinu tofauti, ndio Mobutu akaanza kutuchukia sisi. Kuna wakati watu wa Fizi walikuwa wanaita Zaire mwa Fizi. Kwa watu wasiojua siasa na kuichambua, wanaweza kufikiri ya kwamba kile kitu watu wanaitwa Hawa watu ambao walikuja kujipatika Ukongomani kilitokea fasi gani? Baada ya resistance ya watu wetu sisi kumpinga Mobutu, ndio wakati hawa Watusi walianza sasa kupata nguvu, wakajiinfiltrate, wakadanganya Mobutu. Mobutu akakubali, ndiye akaanza sasa kugawa maeneo yetu ya gawagawa, ili wale wami wetu, mwami wa Kibembe, mwami wa Kifulero wasikuwe na nguvu za ziada. Hapo ndipo mimi naweza kuzungumzia, lakini kiufupi, kwa tathmini yangu mimi najua mtu wa kwanza alianza kuinfiltrate, kuingiza Watusi katika nchi yetu ilikuwa ni Mobutu Sese Seko, kwa sababu alikuwa anapenda starehe sana. Sasa alikuwa anapenda wale wabinti wa Kitusi weupe, wale gisi unawaona gisi walivyo.
Yeah, wananyoka nyoka.
Hey. Sasa baada ya hapo akawa anawatumia hao wakina Bizima Karaha, kuna watu wengine ndio walikuwa wakomisioneri, walikuwa wanaenda kumtafutia wanawake, na baada ya hapo ndipo nao wakapata nafasi, wakaanza mdanganya, ewan, tusaidie tupate uraia wa nchi.
Yeah. Okay.
Mobutu aliwapatia uraia collective, aliwapatia uraia wale wote waliokuwa mle ndani, kitu ambacho hakijawahi kukua. Kwa mfano sisi tuko hapa Australia, je, tunaanza enda ku gouvernement ya Australia tunawaambia kwamba mtupatie uraia sisi wote wa Kongomani. Kila mtu ana apply uraia, anafanya mtihani, kama wanakutana huko na criminal record wanakuweka mbali. Lakini Mobutu alitenga uraia collective wa Watusi wote akawapatia uraia wa Kikongomani. Baada ya hapo sasa alikuja ona anamdanganya, akautengua tena ule uraia, kila mtu aweze kuomba. Hiyo ni shida. Ni nani? Alikuwa ni Mobutu, sio mzee Laurent Kabila. Wamwache ule comrade mwana mageuzi mzalendo wa kweli apumzike kwa amani.
Samahani, na kama siku ya jana juzi wa mkubwa wa M23 amesema wana malengo ya kufika mpaka Kinshasa. Kwa malengo hayo unaona kama wanaweza kafika namna wanavyokwenda?
Zile ni porojo za kisiasa tu, anaongea ongea kwa sababu yaliwashinda wakati wa RCD hawakushika, walishinda wakati wa CNDP, walishinda wakati walijianza kwanza wao wenyewe kama M23, hawawezi kufika kwa sababu hawana watu wako nyuma yao. Ni kundi la wabandi, ni kundi la wahuni, ni kundi la watu ambao sio watu waaminifu na sio watu wanaopenda taifa, ndio walifanya kaklike kao ili waendelee kutesa Wakongomani. Na kuambia hawawezi kufika Kinshasa kwa sababu ile nchi ni ngumu sana kusema waitawale, kwa sababu kwanza na watu wanaokuja nao Watusi hawakubaliki nchini Kongo. Tuseme nakizungumza watu wanaweza kusema mimi ni mbaguzi ama nasema uongo. Watusi hawakubaliki nchini Kongo. Kwa nini hawakubaliki? Ni kutokana na yale mabaya waliowafanya katika nchi yetu ya Kongo, kuua wanawake, kukata wanawake maziwa, kukamata mtu aisha kufa, anaambia mtoto anyonye maziwa ya mtu mwenye aisha kufa, mtu wanakamata chakula wanaanza weka mavi chini ya nani, wanachukua mavi wanaweka kwanza wali chini, kisha wananyamba mavi, wanakamata maharage wanaweka juu. Watu walikula hiyo mavi kule nyumbani kwetu. Ni historia yenye iko wazi wakati wa RCD. Sasa unafikiri wale watu walitendewa yale mambo wamesahaulika? Walikuwa wanachukua fimbo. Mtu anaanza kukamatisha, anakuambia ukamate fimbo kutoka Uvira mpaka Sange, unambadilisha tu fimbo naenda na ibana. Huko na kinga yako anakushusha, anapanda yeye ile kinga naenda na naipeleka ile forever. Anataka kuhama, anabebesha watu mizigo. Watu waliteseka sana. Unasikia? Walikuwa wanafungua wazee wetu vinywa, fungua, anakamata mate, wanakumwangia ndani ya kinywa. So ile ni vitu vibaya ambavyo walifanya kuliko waombe sorry. Sasa wanaendelea kulazimisha kuendelea kutumia tena nguvu kutuumiza. Kwa hivyo ndio maana resistance iko ngumu. Wafanye wapande chini washuke, ile nchi hawawezi kuresist. Na Kinshasa, unajua, najua kwa nini umezungumza hivyo. Unajua kitu kinawadanganya hawa vijana wa M23 ni kwa sababu ya Donald Trump alipoingia madarakani. Najua wakongomani wengi hawajui. Unajua kuna muungano ulifanyika wa Moise Katumbi na Joseph Kabila, walifanya mazungumzo yalikuwa Ethiopia, Addis Ababa, kwenye siku zilizopita, kwa watu wenye kufuatilia mambo. Yale mazungumzo yalikuwa ya kutengeneza muungano, na ule muungano ukiutizama, njia ya kupitia ni njia ya vita, ni njia ya risasi, ili Vurugu zikiwa nyingi, waingie kwenye nani, kwenye meza ya mazungumzo, waingie kwenye serikali. Sasa hicho kitu kinaonekana, unanifuata vizuri.
Naam.
Na ukitizama hapa sasa, Trump alipoapa, Joseph Kabila alikiwa Ikulu, alikuwa Etats-Unis. Joseph Kabila alikaa. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu pale kwenye Ikulu, najua mwanzoni Trump alikuwa anasikilizana na wakina Kagame, najua, lakini sasa hawa watu wenye pesa ambao wanamiliki ulimwengu ndio wako nyuma ya Trump kwa sasa. Sasa na ukitizama mtu kama Elon Musk ndiye amesaidia Trump kupata ushindi. Sasa Elon Musk na Joseph Kabila ni marafiki, kwa sababu Elon Musk anatengeneza magari ya Tesla na yale magari yanatumia coltan. Unaelewa vizuri?
Naam.
Exploitation kubwa ya minerai ya coltan Elon Musk alipata kupitia Joseph Kabila.
Hata hapo walistaki masiku na.
Hey, kampuni ya Tesla coltan kubwa wanachukua na hii ma iPhone wanachukua kupitia Congo, na Joseph Kabila alikuwa nao mikataba ya kisiri ya private. Sasa huyu mtu wake kwa sababu yuko karibu na Trump na ana ushawishi mkubwa na ana uwezo, hilo litawezekana kuingia kwenye meza ya mazungumzo kwa wakongomani wasiojua siasa. Lakini sisi ambao tunajua siasa na tunatathmini na kufikiri, mazungumzo yatakuwa, kwa sababu ukitizama hizi nchi za SADC nini wameshaanza kuzungumza, wataingia kwenye mazungumzo na ni lazima wataingia, kwa sababu Joseph Kabila ana connection ikulu ya Marekani, na ile connection kupitia Elon Musk. Na ukitizama ile wakati Pepe Ilunga Ilunkamba alikuwa waziri mkuu nchini Kongo, ili niweze kuwapatia data zenye ziko kitaaluma, sizungumzi mambo bila fact. Mimi ni mzee, natoa fact. Wakati Pepe Ilunga Ilunkamba alikuwa waziri mkuu, fata ile wakati wa independence watu walienda Kingakati kumfuata mzee Laurent kumfuata Joseph Kabila.
Naam.
Alikuwa anavaa koti moja hivi kama hii yako, ilikuwa na nembo ya Tesla, ambayo ile koti iko figa katika makoti ambayo ni ya samani kwenye makampuni ya Tesla. Joseph Kabila alikuwa anaivaa. Kwa hivyo hii inaonyesha ya kwamba Joseph Kabila ana connection na yeye pia ana connection na M23, kwa sababu ukiangalia hii Alliance Fleuve Congo ya bwana Nangaa aliyoitengeneza, Nangaa ni rafiki yake na Kabila. Nangaa aliaminiwa hadi anasimamia chaguzi mbili. Kwa hivyo ni mtu mwenye iko very close sana na Joseph Kabila. Na ukitizama baadhi ya watu wa PPRD walitoka Kinshasa wakaenda join Alliance Fleuve Congo, kama rafiki yangu Harimaji ambaye alikuwa ni kijana nilikuwa namfuatilia alivyokuwa anazungumza, alienda ka join Fleuve Congo ya nani, ya bwana Nangaa, na Nangaa ni Joseph Kabila. Na ukitizama Fleuve Congo, hiyo Alliance Fleuve Congo na M23 wameuana, wameingia partenariat, partnership, na ndio maana sasa ile kundi imepata nguvu sana. Hiyo yote ni nini? Kwa sababu viongozi wetu hawayakomaa kisiasa. Mtu kama Joseph Kabila nchi ilimpa kila kitu. Mtu kama Nangaa nchi ilimpa kila kitu, ni mtu yuko tajiri wa kupindukia. Kwa nini usiende tulio seme nilimwanga damu ya Wakongomani, niliwafanyizia mabaya makubwa, sikutengeneza nchi, hata sasa nikae nile huu ugali ambao nimeibia Wakongomani na nitubu kwa Mungu. Hawezi kufanya kwa sababu wana roho mbaya za kishetani, ni madevo ambao hawatosheki na hawana roho ya utu ya uzalendo wa kusema wabadilike. Unasikia? Kwa sababu gani? Nangaa wakati alikuwa anasimamia uchaguzi, kitengo cha uchaguzi nchini Kongo, kusema upito alikuwa anatoa ma 20,000 mpaka 30,000 kwenye uchaguzi. Wabunge mia ngapi walikuwa plus de 200 députés. Ujiulize franga alikuwa anakusanya ni franga ngapi kwenye uchaguzi? Pesa nyingi. Na alikuwa na mashimo ya maminerais. Kwa ile miaka yote alikaa. Kwa nini angetosheka seme wana Kongo itanipa kila kitu? Acha nikae sasa nitulie. Kukutoa tu kusimamia uchaguzi na kukunyang'anya zile macarrés minières, tayari tunakasirika. Kisha mnafanya mpango na wabosi wako, unarudi kwenye pori ili tena ukuwe kuyumbisha usalama wa nchi. Kile ni kitu kibaya, is very shame. Mimi ningekuwa rais wa ile nchi, ule mtu ningemuua.
Nangaa ndio mkuu wa M23.
Ndiyo mkuu wa Alliance Fleuve Congo, na Alliance Fleuve Congo na M23 wamefanya ushirika wa pamoja, wamefanya umoja wa kusema wagombane na nchi yetu wateke Goma ili waingie kwenye mazungumzo. Unasikia? Na kwa sasa Nangaa ni kama ndiye msimamizi wa hizo grupe mbili. Sasa hiyo ni shida. Na mtu kama Joseph Kabila kuliko achukue heshima yake, nchi ilimpa kila kitu. Lakini mpaka sasa iko involved kwenye politics. You have everything. You have everything. Ndio maana mimi kitu naweza kuzungumzia kuambia diaspora tubadilike. Tuache mambo ya ushabiki, tushabikie nchi. Wale watu wanaokufa kule ni wandugu zetu. Ni lazima tushirikiane na pia tuweze kuonesha kama tunaweza kuteuliwa na kuaminiwa kwa kwenda nchini Kongo kutumika, tufanye tofauti ya wale watu washenzi waliosoma kisha hawakuonesha uzalendo. Hicho kitu naona ni kitu kizuri sana. Diaspora yetu iamke. Mimi najua ya kwamba haiwezi kuwa mimi, huenda kawa mwingine akateuliwa kwenye serikali. Ukiteuliwa, ukipewa nafasi, nendo perform mzuri kuhudumia jamii, sio kwenda kujihudumia. Unaona, ukitizama nchi zote za Wafaransa zimepata shida, nchi zote zilizotawaliwa na Mfaransa ni tatizo. Nao wasomi wetu wanajaa Kongo kwenye usomi na wenye wanajaa kwenye serikali wote wamesoma kupitia mfumo wa Kifaransa. Yaani wamefundishiwa wizi tu na kufundishiwa tu kuwa wahuni, basi hakuna kitu kingine. Lakini kwa sisi ambao tulisoma kwenye mfumo wa nani, huyu mfumo wa Faransa, tukaja kutembea kwenye hizi nchi za Waingereza, tumeona kuna mabadiliko. Na sisi ambao tulikuwa wakimbizi kwenye nchi za Waingereza, nchi zote zina amani, lakini kufuata nchi za Wafaransa zote zina vurugu. Ni lazima sisi diaspora tuweze kubadilika na watu wa nyumbani nao wabadilike, kwa sababu hawajui kitu wanachokipenda.
Naam, wa diaspora wabadilike kama vipi? Huyo ni ujumbe kabisa.
Wabadilike kwa sababu ile nchi ni yetu. Kwa sababu unakutana mtu wa diaspora iko hapa, iko nashabikia mambo ya kijinga yale yanafanyika Kongo, anasema waingie kwenye meza ya mazungumzo wafanye nini? Mara ngapi serikali imeingia nao kwenye mazungumzo na amani haikuja? Kuna baadhi ya watu wa diaspora wanasema mwisho tu waingie kwenye mazungumzo. Mimi ningekuwa mtu ambaye ningepata nafasi ya kumshauri Rais Tshisekedi, kwanza angevunja bunge, wala kama avunje bunge, avunje kwanza viongozi wa bunge, avunje viongozi wa taasisi ya Senate, kisha avunje serikali yote, aivunje kuanzia waziri mkuu, kisha atafute wale watu wagumu ambao wana misimamo mikali, kwa sababu tushaona wazungu hawatabadilika, mwisho tu watatuingiza kwenye meza ya mazungumzo. Ni lazima na wao tafute wale watu wagumu ambao wana misimamo mikali, wafanye mambo ya kiajabu, ndio watapata jibu upande wa pili, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Wewe mwenzako hawezi kuwashia moto, wewe uko unachukua maji unamwagia. Kama mwenzako anawasha kibiriti kwenye nyumba yako, kamata na wewe kingine uwashe. Sisi hatutegemei Rwanda. Rwanda ndiye anatutegemea kwa sababu we have everything. Wako wapua. Tunajuana kwenye historia. Sisi walikuwa wanakuja wanaturagilia ng'ombe, walikuwa wanakuja wanatulimia kwenye mashamba kule kwetu Uvira na Mafizi. Kazi yao walikuwa ni watu wa kuja kutusaidia kufuga. Huko na ng'ombe zako wanakuwa wanakusaidia kufuga. We know their history. Hawana history ya kuwa na mineral, hawana history ya kufanya biashara. Sasa ingine historia yenye wamejifunza sasa kusema waandikishe ni ya kuua watu. Ndio historia ingine wamejiandikisha. Ni kazi, manake ni activity ya kuua watu tu.
Sasa kiongozi, naam, kiongozi, hapo hapo unaposema walikuwa Wanyarwanda walikuwa ni watu ambao walikuwa wakusaidia kuragira vitu kama hivyo, kama jinsi wengine wanavyosema kuchunga ng'ombe, vitu kama hivyo. So kwa nini wenyewe ndo wameshageuka wenye ng'ombe sasa?
Sababu siasa wamecheza karata, wamecheza vizuri. Wamecheza karata vizuri, wakutana viongozi wadhaifu. Wangekutana viongozi ambao ni viongozi imara, hawangefanya ile mchezo wanafanya.
So leo hii Congo imeingia katika East Africa Community na tungetegemea kuona nchi kama za East Africa kuiunga Congo mkono na kuisapoti Katika vita hii ambayo inaendelea, lakini mpaka saa hizi wako tu wanasema tu, lakini hawajafanya chochote. Unaweza ukasema namna gani?
Hawawezi kufanya chochote kwa sababu kwanza Kongo kuingia kwenye East Africa ni kosa la mkakati Tshisekedi amefanya. Unajua kuna mambo mengine watu wanafikiri ni ujinga. Unajua Joseph Kabila aliwahi kuapply to join East Africa Community. Kikwete alikataa. Alituima ile fursa ya kuingia kwenye East Africa Community. Kulikuwa sababu ambazo zimesababisha Kikwete tunyime tusiingie kwenye East Africa Community. Kwa sababu hatujajipanga. Unaona? Hatujajipanga na hatujakuwa bado nchi ngana kuwa infiltrate. Leo mtu yuko natoka tu Rwanda akifika Kongo njaa ni mbaya. Akikupatia $5 unamtengenezea carte d'électeur. Unaona? Directement ule mtu anakuwa nani? Mkongomani. $5. Kwa hivyo si tuna infiltrate, tunaingiza watu wasiokuwa raia wa ile nchi. Ile ni kosa la kimkakati. Unauliza vizuri, je, EAC itatusaidia? Hakuna kitu naweza kusaidia. EAC walio wengi mule ndani ni ile system tu ya wahuni. Kwa sababu utawala wa Kigali ni wa wahuni. Utawala wa Uganda ni wahuni. Utawala wa Sudan ni wahuni. Ukitizama naye Somalia ambao ni ndugu yao alishaingia naye ni wahuni. Unanielewa vizuri?
Yeah.
Sasa tunasaidiwaje sasa? Yale majeshi ambayo ni ya wahuni ndio yanakuja kutusaidia, hakuna kinachowezekana. Nchi mimi ambazo naamini kama zinaweza kutusaidia, kama Kongo ingefanya mkataba wao wa kibinafsi, wangefanya na Tanzania na Burundi tu, kwa sababu Burundi enemy, nani adui wao ama enemy wao ndio enemy wetu. Tanzania naye anakuwa na msimamo kwa sababu anajua tuliwasaidia kwenye harakati za uhuru, Lumumba aliwasaidia, na pia hawana ule ushenzi wa kutafuta pesa kupitia damu za watu, ni waungwana, kwa sababu wakati wa Kikwete aliwapiga. Kikwete aliamrisha jeshi ambalo lilikuwa Kongo liwakanyage vizuri, mpaka Kagame akalalamika, akaanza kutupa habari za ujinga ujinga. Kumbe kitu ambacho kipo, mimi nimeshukuru Tshisekedi hapa waliandaa mkutano wa nchi za Afrika Mashariki, hakuingia kwenye ule mkutano. Kila kitu kimenifurahisha, japo sio mzalendo, unasikia, sio mzalendo, lakini kile kitu kimenifurahisha kwa sababu hakuna kitu kinaweza kutoka. Imagine Est ya Congo ina wanajeshi wa kutoka nchi tofauti zaidi ya nchi 40. Vipi washinde kudhibiti M23? Wana nchi za SADC, wana nchi za EAC, wana nchi za UN na vikosi vingine. Mbona hawajawahi kuleta amani? Kitu kilikuwa ni kuwafukuza wale wote watoke, wavunje mkataba warudi. EAC rudi kwao, SADC rudi, kisha pia UN rudi, kwa sababu wale watu ndio wanawafacilitate ili waendelee nao kukaa pale, wale askari wao waendelee kupata pesa za Umoja wa Mataifa, na pia waendelee nao kushota yale madini yanayokuwa pale, kwa sababu wanachukua bunduki wanapatia wale waasi. Wangewarudisha vile vikosi vyote, kisha Kongo ikajipanga, kwa sababu tuna watu ambao wako tayari kukufa kwa sababu ya nchi yetu, wale wa Majimaji. Wakawapanga, wakawapa zana za kivita, bunduki tu, kisha wapatie motivation ya mshahara kidogo, kila mtu $100 100. Wale vijana wa Fizi, Uvira na Nord Kivu wapambane na wale wa vijana, wana wiki moja, wale vijana wanaanza kuingia Kigali. Hapana kusema wataishia Goma kukomboa Goma tu, wana uwezo wa kufika mpaka Kigali, wakabadilisha utawala wa Kigali, kwa sababu Rwanda inashutumu ya kwamba Kongo inafadhili adui wa Rwanda. That is not true. Wanasema FDLR. Siku gani chaka sikia FDLR inaenda gombanisha Rwanda ikafika Kigali? Lakini mimi ningekuwa pale kwa ningesupport FDLR kwa sababu ya amani ya Kongo, ningesupport FDLR ingie Kigali, kwa sababu hauwezi kuyumbisha usalama wa nchi yangu alafu mimi nishindwe kuyumbisha usalama wa nchi yako. Ndio maana nimekuambia Wakongomani hatuko serious, kuanzia Tshisekedi na viongozi wote waliokuwa hawako serious. Angalia Burundi mwenye iko serious kukogotana tu na Rwanda, alichukua mipaka yake akasude, akafunga mipaka, akafunga, Mnyarwanda hawezi kuingia Burundi kwa mpaka wa Burundi, na pia Burundi hawezi kwenda Rwanda kwa mpaka wa Burundi. Si wako wana boda, si wako wa voisin. Lakini sisi ambao anatuuia watu kila siku, mipaka iko wazi nini? Na wewe ndio uchumi wake.
Ukimfungia ile mipaka kasude vizuri sana, ukawadhibiti, ukajaza vijana kule kwenye ile mipaka, hawezi kupita. M23 inaanza kupigwa na karudishwa Rwanda. Na sio tu in fact kurudishwa Rwanda na kutoa ule nani, ule uongozi wa Kigali wakawaangusha. Kwa sababu wale hawana zile nguvu za kugombana, hawana. Tizama sisi vijana wetu wana hizi bunduki ndogo ndogo, lakini wamepambana nao kwa muda mrefu. Je, hawa vijana wakipewa zile zana za serikali, zile bunduki kubwa, wakawapatia na motivation ya mshahara kila tuseme motivation mshahara kila mtu mwisho wa mwezi $100 na chakula.
Walienda lipa wa mercenaires pesa nyingi sana.
We tizama pesa ngapi wanaenda kulipa wamisioneri wa Wagner, wanaenda kulipa wamisioneri kutoka Maufaransa wapi? Unashindwa kupatia wale wa vijana hela. Wale vijana wao wanaenda kufa bure tu. Kukufa bure tu, wanasema wanapigania ule moyo kusema tunapigania nchi yetu, lakini hakuna mshahara wanapewa. Je, kweli Tshisekedi sana familia kubwa, ambie kwanza wa binamu zake, wa ndugu zake nao waende pigana kule, waingie kama wale vijana wengine, kwa sababu watoto wa wengine sio ndio watoto tu ambao wanaweza kupigania nchi, hata naye watoto wake wanaanza kupigania nchi.
Kabisa.
Kwa nini mtu kama Kamera chukua watoto wake kawasukuma kule, wala wa ndugu zake sana wapo zake ambao niwahi kuona ile wakati aliiba pesa za mradi wa kutengeneza mabarabara, ile projet ya 100 jours. Kwa nini hakuchukua watoto wa zake wale wanani, awaambie nenda nenda mwe mstari wa wazalendo, mwe tu wasoda wa kawaida, muende pigania nchi. Kwa hivyo watoto wa wengine ndio watoe sadaka, watoto wa wengine watolewe sadaka, kisha wao wanaikaa kusoma huku maulaya, wala wako mahoteli wanashinda wana enjoy, wako ma swimming pool na hela za serikali. That is not fair. Na mimi kitu naweza kuambia wa vijana wa mageuzi, hawa vijana wa Majimaji wabadilike, waache kutumiwa. Mtaendelea kukufa bure na mtaacha watoto wenyu barabarani kama mbadilishi siasa. Hawawezi kuwa wanawaambia tu kidogo mnatingizika, tushaingia mbarabara, tunakuya serikali ishasema tuko wa reserviste, oh sie ni wazalendo. Watawatumia, nyuma ya kuwatumia watawaacha barabarani. Mtashangaa miaka yote waliwaacha. Unaona? Miaka yote waliwaacha. Mbona wakati wa kufanya mchakato wa kuleta amani hawachukuaji wabebe katika yale mazungumzo ya kuleta amani? Mwanzo mna resistance. Haingepaswa serikali kuwa inaenda zungumza nao, wangepaswa kuwa wanawachukua nyinyi na wao wanawauliza nini yenye iko. Mtoe fakti zenu ambazo ziko mezani, lakini mnakufa bure. Kisha wale wale ambao mnapigana nao ndio wanakuja kuwatawala tena, na ndio wanapewa vyeo vikubwa serikalini. Kwa hivyo nasema is not fair, sio fair. Kunahitajika mageuzi makubwa kwenye mfumo mzima wa kisiasa ya Kongo na mfumo mzima wa kiutawala na utawala na utendaji katika serikali ya Kongo.
Naam. Basi kwa kuwa mmeweza kumsikiliza kiongozi wa Wakongomani wa hapa nchini Australia kwenye jimbo la Victoria, ni mengi aliweza kuyazungumzia na ni kuhusiana na haya mambo ambayo yanayopitikana Kongo, na hapo kama jinsi mnavyomwona ni kutokana tu na hali halisi iliyopitika huko, watu wameuawa ovyo, vitu kama hivyo imeweza kumgusa sana. Na kutokana na hilo swala, wengi wao wamekosa wandugu wengi. So una lipi la kuweza kuwaambia watu waliokosa mafamilia huko Kongo?
Mimi naweza kuambia watu wa Goma, kuweni na moyo wa subira, kuweni na moyo wa pasia, uvumilivu. Nchi yetu tutapataga tu mtu ambaye atatutoa mwi shida. Nchi yetu tutapataga kiongozi ambaye atatukomboa munjia yoyote ambayo hatukuwa tunategemea. Na pia tunawaomba muendelee kuwa sude katika haya matatizo kwa mwe ambaye mko Goma na ambayo mko Nord Kivu. Kama uko na kitu ndugu yako hana kitu, msaidie juu mwe wote mko ma problem, mwisha manyumba zenu juu ya wanyangaragata, mkamate msaidiane, mkamatane msaidiane, juu hakuna njia nyingine. Serikali hakuna vitu tawasaidia, ni kuya tuna maneno matupu ambayo hayana kichwa na miguu. Kwa sisi ambao tuko huko maulaya kwenye diaspora, tunaona mtu tu akifariki kwa njia ya bunduki tu wampige risasi, serikali inahangaika na kosa amani hapa Ulaya. Lakini mwe banauaga watu 200, watu 300, Hakuna serikali hataongea kitu. Rais anasafiri anajiendea fasi yoyote, waziri anaenda fasi yoyote, hawezi kutoa hata tamko na hawezi kuja kuhangaika na mwe. Kwa hivyo akili ya kuambiwa mkuwe mnachanganya na za kwenyu. Hapo kesho patakuwa premier ministre mtamtandikia vikwembe, hapo kutakuwa ministre wa vitu fulani mtatandika vikwembe. Mjiongeze akili, msikuwe watumwa. Unaona, nao vijana wetu ambao wamesoma soma nao ni watumwa wa kimawazo.
Naam.
Mutoke katika utumwa, muwe na akili za kujiongeza.
Kabisa.
Acheni mambo ya ujinga, mubadilike. Hao watu wakikuja, msiwatandikie mikwembe, muwafukuze, kwa sababu hakuna kitu wanawasaidia. Muendelee kupambana nyinyi wenyewe na hali yenu, kwa sababu nguvu za maskini ndo mtaji wake. Nguvu za maskini ndo mtaji wake wenye anapaswa kuutumia. Nao vijana ambao wanajiita wazalendo, kitu naanza kuwaambia,
Naam.
fanyeni mageuzi, endeleeni kufanya harakati, mkijipanga kama gisi mlikuwa mnajipanga miaka yote. Hakuna wakati serikali inatusaidia. Mko mnajipanga, hawapi risasi, hawawapi bunduki, mnaenda kufa bure tu. Jipangeni nyinyi wenyewe, mpigane na hao watu ambao wanavamia nchi yetu kwa kupanga mpangilio wenyu nyinyi wenyewe, hapana kushirikiana na serikali, kwa sababu hii guvernema hao wakomanda kije wengi wako hapa, si wengi ni wenye Rwanda. Sasa wewe uko unaenda shirikiana taarifa zako na mpa na ule sangapi tawini adui. Natumikisha neno la entre parenthèses, ushanielewa kitu nazungumza. Nawatakia kila laheri. Mungu awasaidie. Hii ni hatua tu katika hatua, tutavuka na resistance haiwezi kukufa, itaendelea kukua mpaka pale tutakapokomboa nchi yetu na kupata viongozi ambao ni waaminifu. Asante sana.
Naam, tunashukuru sana ndugu kiongozi kwa kuweza kutupatia muda kama huu wa kuweza kuzungumzia mambo mengi sana kuhusiana na Easter ya Congo. Na kwa kumalizia, ningependa kusema aidha kuwaambia ndugu watazamaji wa Victoria Media TV, msisahau kuendelea kutufuatilia, kuendelea kutuunga mkono, kuendelea kutusapoti. Basi ikiwa unatutazama na ni mara yako ya kwanza kabisa, tungependa uweze kubonyeza neno ambalo linaandikwa hapo chini subscribe, na usikose pia kulike ikiwa umeweza kupendezwa na haya ambayo tumeweza kuongea ama umeweza kuguswa kabisa.